Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko ndani ya Mombasa County. Nafikiri klipu iliyoisha niliwaambia ndugu zangu ya kwamba Mombasa tutakuwa na shida kwa muda wa miaka hii mitano. Niliwaambia deni la shilingi milioni 70 la maziwa, mbali wale wanadai kaunti, wanaodai kaunti ya Mombasa. Juzi watu wakapata taharuki ya kwamba county government imeshindwa kulipa deni la moto katika Coast General Hospital. Aibu. Na haya tulimweleza ndugu yetu Senator Mohamed Faki, huu ufujaji wa pesa katika county government ya Mombasa ni vipi? Lakini seneta huyu hatumuelewi sisi, Senator Mohamed Faki, yale anayopanga na yale anayofikiria kuhusu mwananchi. Kumaanisha Senator Mohamed Faki amekaa kula pesa za mwananchi. Yale matatizo ya mwananchi Senator Mohamed Faki hataki kujua, yeye ataka mshahara kila mwisho wa mwezi. Ndio haya mliyaona juzi Coast General Hospital, milioni 70 za maziwa. Na hii ndio kazi yake, oversight. Mohamed Faki. Mohamed Faki huyu huyu aliandika barua kwa gavana kwamba mawaziri haikuwa sawa ugawanyaji wa mawaziri. Mohamed Faki alikuwa yuadaa wananchi wa Mombasa ya kwamba kama kweli alikuwa anapinga uchaguaji wa mawaziri ndani ya Mombasa County, angalienda kotini. Mohamed Faki hakwenda mpaka leo, hajatuambia lolote Mohamed Faki kuhusu masala haya ya mawaziri. Mohamed Faki, wacha kuwadaa wananchi wa Mombasa County na wananchi wa Mombasa na wananchi wa Changamwe. Kumaanisha Mohamed Faki, wewe wajificha nyuma ya pazia, lakini ni wale wale ya kwamba huna huruma na wananchi wa Mombasa County waliokuchagua. Mohamed Faki, wewe kazi yako ni kila mwisho wa mwezi uchukue bahasha yako, lakini yale matatizo yanamkabili mwananchi wa Mombasa County kwa nini huyazungumzi? Leo tunaona ardhi nyingi ndani ya Mombasa County zimeporwa za nyinyi mwasema Pakistan. Pakistan ni nini bana? Kuna manyumba ya kaunti Kizingo zamilikiwa na watu binafsi. Kwa nini nyumba hizi? Ardhi hii ya Kizingo kwa nini? Kuna ardhi pale pale karibu na Tononoka University ile iko upande wa Mtwapa, ndugu zanguni, ya kwamba ardhi hii inamilikiwa na watu binafsi pia hivyo hivyo, sijui nini upepo Kalima upepo, hiyo ardhi ni ya nani? Tunataka kujua. Kalima upepo, hiyo ardhi ni ya nani? Ardhi nyingi zimeporwa na wenye Mombasa, kina Kabuga. Ndugu zanguni, tuna matatizo Mombasa County. Leo watu hawaoni masuala haya ya dhiki, watoto hawaendi shule. Watoto hawajaenda shule wengi ndani ya Mombasa County. Leo jana tutamaushwa na viongozi wa Mombasa County ati wameenda Nairobi kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Hizi dhiki zilizoko Mombasa, Mohamed Faki, wewe Harub Khatri umepitisha miswada mingapi ndani ya bunge kumnufaisha mwananchi wa Mombasa? Harub Khatri. Jamani, masikitiko, viongozi tulionao ndo nawaambia hawa ni viongozi wa kucheza chakacha kina Harub Khatri. Lakini yale matatizo yanamkabili mwananchi wa Mombasa County, Harub Khatri, huoni haya wewe? Muda wa miaka 10 umemwezesha vipi mwananchi wa Mombasa County wewe Harub Khatri? Kama kweli wewe Harub Khatri una ukweli, zungumza na wananchi uwaelezee umefanya kadha kadha, umefanya nini ndani ya bunge la kitaifa ama ndani ya bunge la county. Ndugu zanguni, sisi tunamwambia Raila Odinga haya yote anazozifanya Raila Odinga ni stage show, ya kwamba mwanzo tulikuwa tunaona Raila Odinga ataandamana na wafuasi wake aende mpaka Ikulu, lakini sisi tulikuwa tunajua Raila Odinga hawezi kwenda Ikulu. Na nikasema kwa chombo cha habari, kama Raila Odinga hataingia barabarani kupigwa matiagas, basi siasa yake ndani ya nchi ya Kenya Raila Odinga imekwisha. Na ni kweli Raila Odinga hakwenda Ikulu, akajifanya yuenda fanya mkutano kwa matenti. Wewe mkazi wa Mombasa County huoni kama Raila Odinga hana kazi, yuko kazi, ile ndio kazi yake Raila Odinga. Na wale wafuasi wote waliofuata Raila Odinga hawana kazi, wanamtafutia Raila Odinga kazi. Sisi ombi letu kwa serikali ya kwamba Tuliona Malema ndani ya South Africa, Malema alitable ubadhirifu uliofanywa na Rais Jacob Zuma, akajadiliwa ndani ya bunge la kitaifa la South Africa. Jacob Zuma akaenda nyuma ya sengenge jela. Na Raila na Uhuru wajadiliwe ndani ya bunge la kitaifa, ndo haya mambo hayatatokea Kenya ya maandamano, kwa sababu kuna fedha nyingi sana zimepotea ndani ya nchi ya Kenya hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais Bwana Gachagua na Mheshimiwa Kithure Kindiki, tunawaomba na maspika wote ya bunge la Senate na bunge la kitaifa, sisi kama wananchi tunaomba Raila Odinga ajadiliwe ndani ya bunge la kitaifa, yeye na Uhuru Kenyatta, kwa sababu fedha zilizopotea utawala wao ni nyingi mno mpaka serikali haina pesa. Na hawa watu wanatembea, mimi nikiiba milioni nitahangaishwa katika mahakama. Leo hawa vile pesa zilizopotea, kina Ukur Yatani, kina Matiang'i, hawa lazima wajadiliwe, wakamatwe. Sheria iwe kama vile South Africa, ndio tunavyotaka sisi. Kenya itaendelea. Leo mataifa yalikuwa sawa sawa na Kenya, Kenya iko nyuma, yale yako mbele. Leo tumeshika sana uchumi wa Tanzania umeinuka. Kenya vipi? Kenya ni uporaji. Kwa hiyo sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Mudavadi, Raila safari hii ajadiliwe ndani ya bunge la kitaifa na ndugu yetu Uhuru Kenyatta ajadiliwe ndani ya bunge la kitaifa, ndipo tutapata afueni. Pesa zitarudi, na tunataka pesa zirudi, sio story. Maanake haya yote anayofanya Raila ni mchezo tu. Sisi tunataka kazi ifanywe na watu wakamatwe. Lakini tukimalizia, ndugu zangu, ni kwamba tumemwona Women Rep wa Lamu akizungumzia masala ya mashamba, na ndugu zetu wa Lamu wa ranch waliwazungumzia maswala yale. Ni kweli wananchi wa Lamu wana kilio ardhi toka mashifta wakiwaua ndugu zetu wa Lamu, na hakuna hata mmoja aliyesimama na ndugu zetu wa Lamu. Na zile ardhi ni za wenyeji wa Lamu, si za watu wa Murang'a. Murang'a wako na ardhi yao, wako na mambo yao. Wewe umekuja kama rafiki yao, ama umekuja kama kutafuta ajira, kutafuta kazi, ukuja kutafuta kazi pale mahali mpako. Kwa hiyo Marubu, lazima uombe msamaha wananchi wa Lamu kwa yale uliwakejeli kwamba wao ni wahalifu, na wala si wahalifu wananchi wa Lamu. Kwa hiyo wananchi wa Lamu, simameni kidete ya kwamba leo mwataka kupokonya ardhi zenu pua na mdomo. Ndugu zangu ni wa Lamu, sisi tunawaomba haya makosa yaliyotokea Lamu msiyaregelee kuchagua viongozi wasio wakazi wa Lamu. Hawatakuwa na imani na Lamu. Leo tunaona ndugu zetu kina Sharifu wako Mombasa wanalalamika mambo ya Lamu. Leo kama ingekuwa wako Lamu singekuwa nazungumzia hao kina Sharifu. Ni viongozi wengi tu wako Mombasa wa Lamu ambao wana uwezo na kuzungumza maneno yakasikika, lakini leo wamekimbilia Mombasa. Ikifika kwa kura wanakuja Lamu. Nyinyi hamfikirii ndugu zetu wa Lamu wanavyopata tabu nyinyi kina Sharifu. Kwa hiyo Lamu haiwezi kuwa Murang'a hata siku moja, na machezo haya yako hata Mombasa. Tunaona ardhi hata ndani ya Jomvu pia tumeporwa ardhi na wasiokuwa wenyeji ndani ya Jomvu, na tuko na viongozi wa kutaka pesa, lakini sikujali maslahi ya wananchi. Jamani, tuna matatizo. Changamwe ardhi hivyo hivyo the same, Kisauni ardhi hivyo hivyo the same. Kwani hatuna viongozi ambao ni wenyeji? Tena tuna bahati, viongozi wote ndani ya Mombasa wote ni wenyeji wa hapa Mombasa. Lakini unapozungumza waambie una ukabila, si ukabila. Wewe nenda Murang'a ununue ardhi kama unataka. Lakini hapa tunachezewa kiriba kiriba godi, tuambua Kenya moja. Kweli Kenya moja, nchi moja. Bwana kule sisi tupate haki. Hata nominated MCA bwana hawajatuonyesha umoja kwamba basi tumechagua hapa Albaiti, tumemchagua kama senator wa Murang'a. Tungefurahi ndugu yetu Albaiti akachaguliwa senator wa Murang'a. Lakini nikimalizia ndugu zanguni ya kwamba Sisi tunalia kama wakazi wa Mombasa County, tuna maseneta wawili. Mohamed Faki kimya kwa muda wa miaka 5, shida zilizomkumba mwananchi wa Mombasa. Mungu akatusikia kilio chetu, tukapata Seneta Miraji. Miraji yuko wapi? Miraji, hizi shida za wakazi wa Mombasa County hazioni, lakini sisi tunaona upambe tu, wapambe tu. Seneta mpambe, women rep mpambe. Jamani viongozi, sisi wamepita viongozi wengi ndani ya Mombasa County ambao ni nominated, wako wapi? Ndugu zanguni, tulikuwa kuna Emma Mbura. Kama wengi mnamkumbuka Emma Mbura alipata nominated ya senator ndani ya Mombasa. Kipindi kimoja tu Emma Mbura. Yuko wapi Emma Mbura? Mheshimiwa Emma Mbura, kwa sababu hakuwa karibu na wananchi, na wale aliowako nao Emma Mbura aliwaruka, na hawa nao hatuwaombei vibaya, wao wajipambe tu, majipodoe, maklabu, kwa harusi wende wakatike mangoma, jipige mapicha. Miaka 5 si mingi dadangu, miaka 5 si mingi nyinyi. Kwa hivyo jipange, kama hujapangwa utapangwa, kama hutaki kupangwa utapangwa. Na sisi tuangalie, twaenoti tu sisi ndugu zanguni nyinyi wanasiasa, lakini tunawaambia ujenzi wa Buxton, ujenzi wa Buxton, niliwaambia atakaingia katika nyumba za Buxton, sio wale walikuwa wakiishi Buxton, sio wale, ni wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Shaban aje na ukweli ya hizi nyumba za Buxton. Nani anayestahili kuishi nyumba za Buxton? Kwa sababu ndugu yetu Dr. Mkeni aliyazungumzia masala haya, na wakati ule alikuwa mbunge wa Mvita ni Mheshimiwa Abdul Swamad. Alizungumza nini Mheshimiwa Abdul Swamad? Hakuzungumza, bali kwa akikejeliwa na county government iliyoondoka, wakuu wa county kina Nyerere. Lakini bado tuko pale pale. Ujenzi wa Buxton tuliona waliohusika na uporaji kina Paul Manyala ndio waliohusika wakuu na kina Nyerere. Kwa hiyo hawa ndio walitajwa mpaka kwa vyombo vya habari, wana kashfa katika county government. Masala ya husika ni haya. Bwana governor hawaondoi, yuaishi na mafisadi. Ndugu zanguni, jambo jingine la mwisho tukimalizia, ndugu zanguni, ya kwamba niliwaambia utawala huu ambao uko Mombasa County ni utawala ule ule ulioondoka. Kwa mfano, wiki iliyoisha tulikuwa na sisi kama kikundi mpaka kwa ofisi ya Deputy Governor Bwana Francis Thoya. Tulipofika pale tuliambiwa wacheni namba zenu za simu, mtapigiwa simu. Si mara ya kwanza. Sasa na Francis Thoya yuko ofisini ndani, tuambiwa tuache namba zetu za simu. Je, ile ofisi ni ya public ama ni ya watu fulani? Tunahoji sisi katika county government. Hata kumwona gavana wa Mombasa ni ngumu. Tulikwenda sisi na chifu wetu wa Mikindani mpaka pale pale kwa ofisi ya gavana, leo tuna matatizo. Tulipofika pale chifu hakujitambulisha kama ni chifu. Tulisema tunataka kumuona gavana. Chifu anaambiwa wacha namba yako ya simu, na gavana yuatoka na gari yuenda zake. Ndio ujue kaunti hii yapelekwa kikauti kauti. Gavana wa Mombasa hana msimamo wala hana ukweli, na haya ninayozungumza ni ya ukweli. Lakini ukinaposema utaambiwa oh, 00001 gani? Na umaskini wameuleta ni wao. Na kama kweli Mheshimiwa Abdul Swamad alikuwa na ari ya kutetea wananchi wa Mombasa, angalimpeleka Ali Hassan Joho mbele ya Senate. Leo amekimbia mji. Senator, governor aliondoka yuko wapi? Ameiacha nchi, ameiacha Mombasa ndara ndara. Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameiacha Mombasa mahututi. Na Mheshimiwa Abdul Swamad hajui ashike sindano ipi adunge. Hajui. Amepagawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, huu ni msiba wa kujitakia sisi wenyewe, kwa sababu kama tungalimchagua Hassan Sarai, hii Mombasa ingalinyoka. Lakini maona madhara ya kuchagua Mheshimiwa Abdul Swamad. Na nilikuwa nikipiga kelele nikisema mkombozi ni Hassan Sarai.
Leo matatizo yanajitokeza kila yakijitokeza, yanajitokeza akijitokeza ndani ya Mombasa County, ya kwamba watu wa Mombasa County watu wamezoea pesa. Sasa angalieni pesa na matatizo ya Mombasa hayataisha kwa muda wa miaka 5. Hawezi kukomboa Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad. Mkombozi, kama tungalikuwa na fursa kumchagua Hassan Sarai, basi tungelikuwa na afueni. Lakini tukadaiwa kumpigia kura Mheshimiwa Abdulswamad. Leo mwayaona matatizo.